Habari zenu ndugu zangu popote mlipo, yule yule ambaye kwamba huendesha vipindi katika channel hii ya Jibambe TV Kenya. Basi leo nimekuja na njia tofauti kidogo, ila ni kwa sababu ya maisha tunayoishi na mfumo tulionao kwa wakati huu. Basi kama wewe ni mgeni, kwanza na kuomba subscribe katika channel hii ya Jibambe TV, tiba za kiasili. Basi leo nataka niwaeleze vitu ambavyo ni muhimu pia katika maisha. Jambo la kwanza katika maisha unayoishi hapo kwako wewe pamoja na familia yako, tunajua kulingana na maisha tunayoishi yamekuwa maisha yaliyo na utata mwingi sana. Basi leo nataka nikupe njia ambazo pia zitakusaidia. Njia ya kwanza, na kuomba wewe ambaye kwamba unafuatilia video zangu katika maisha yako unayoishi, jaribu kuwa msiri katika maisha yako unayoishi. Kwa mfano, kama kuna jambo unataka kulifanya katika maisha yako, liwe ni la maendeleo, liwe ni la kazi, liwe ni la biashara, liwe ni la kuhusu wewe na familia yako, jaribu kuwa msiri. Sio kila rafiki unadhani anakupenda, na siye anayekutolea meno ukadhani anakupenda. Maisha yako tofauti. Kwa hivyo kitu nakushauri wewe ambao kwamba unafuatilia chaneli yangu, jua kwamba hadui anaanza na yule rafiki yako. Hadui mkubwa huwa ni yule rafiki yake, huwa ni yule rafiki yako unayemjua, unayekula naye, unayecheka naye. Kwa hivyo jaribu kuwa msiri katika maisha yako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndiyo, kuna sababu. Sababu ya kwanza, hapo ulipo wewe ni mtu unapenda watu wako, unapenda wenzako, unapenda majirani, unapenda kila mmoja na unapenda wenzako wawe na maendeleo. Hauna chuki na mtu, hauna kinyonge na mtu, ila ukitaka kumjua rafiki yako ni wakati umepata shida, wakati umepata matatizo, ndipo utajua rafiki ni nani na yule ambaye kwamba sio rafiki ni nani. Unapokuwa na shida ndio utagundua mambo kama haya. Kwa hivyo malengo na maudhui katika mada hii ni kwamba maisha yako unayoishi, jaribu kuwa msiri. Usiwe ni mtu wa kusema mambo yako ya ndani. Usiwe ni mwenye kusema shida zako, kwa sababu yule unayemwambia basi labda haezi akakusaidia, ila atazidi kukuongelea vibaya na kusambaza maneno yako kwa kila aina, mradi tu umempa njia mzuri ama umemwelezea kwa uzuri, lakini yeye ataanza kubadilisha maneno yale na kuyafanya sasa uwe ni mwenye kudharauliwa. Ama pia fitna zinakuja wakati unasema mambo yako. Kwa mfano, unataka kwenda nchi za nje, umepata nafasi ya kazi, umetafuta rafiki yako ama umetafuta marafiki zako, kila ambaye utakayemuona unamwelezea mambo yako kwamba mimi karibuni nitasafiri, mimi karibuni nitaenda mahali fulani. Basi haya maneno unayoyasema, haya ndio yatakuwa yanaleta hasad katika wewe mwenyewe. Na kama kuna watu waovu ama kuna watu wabaya, hapo hapo ndio wataanza kukufunga na kukuzuia ili usipate mwelekeo katika maisha yako. Kwa hivyo nakuomba kuwa makini na yule ambaye kwamba unamzungumzisha mambo yako, lakini cha muhimu usijaribu kusema mambo yako kwa mtu yoyote, kwa sababu hapo hapo ndio mtu huwa anafungiwa mambo yake, kazi zake, biashara zake, chochote kile ambacho kwamba utakisema, basi hapo ndio watu wabaya wanapata nafasi ya kukufunga. Usijaribu kuongea mambo yako ya ndani. Tuko pamoja? Hii imebidi niwaambie kwa sababu tunaamini kurogwa huwa ni rahisi rahisi, lakini mambo mengi huwa yanachangiwa na wewe mwenyewe, vile unavyoishi na watu na vile unavyokaa na watu na vile unavyojibeba, kuongea mambo yako, kutaka kuonekana, kujiona wewe bingwa. Basi pale pale ndio watu huwa wanakuja, wanakupangia njama na wanakufunga kwa kila njia. Hata kama wewe ni mtu wa kutoa, hata kama wewe ni mtu wa bidii, hata kama wewe ni mtu wa kusaidia watu, lakini jaribu kufunga mambo yako. Sio lazima kila mmoja ayajue. Hii ndio siri ya maisha. Hii ndio siri ya maisha. Usijaribu kuamini mtu yoyote. Jiamini wewe mwenyewe na kile ambacho unakifanya. Tunaenda pamoja ili usidhurike na kitu chochote, ili wale mahasidi ama watu wabaya ama wachawi ama kina nani wasijaribu kukufanyia ubaya. Jambo la mwisho, usiwe ni mwenye kutoa fedha zako hovyo hovyo. Usiwe ni mwenye kutoa pesa zako hovyo hovyo. Mtu amekuja anakuomba shilingi 10 ama shilingi 5, anakuomba tu pesa ndogo, lakini je, unajua madhara yake ni nini? Kwa hivyo tuwe makini na vitu kama hivi. Heri uonekane bahili, lakini ujue unafanya nini. Kama kuna vitu unataka kutoa ni sadaka, nenda kwa msikiti, peana sadaka zako. Nenda kwa watu wasiojiweza, peana sadaka zako. Lakini usijaribu kupeana pesa zako kwa watu ambao kwamba wanakufuata na kukuomba pesa ndogo ndogo, shilingi 10, shilingi 5, shilingi 20. Chunga sana hawa watu, hawana dhamira nzuri na wewe. Kwa hivyo kitu na kuomba uwe msiri na ujichunge wewe mwenyewe pamoja na familia yako, kwa sababu sio wote ambao wanakutakia mambo mazuri ama mambo mema katika maisha yako ama kujiendeleza. Kuwa mwangalifu sana na kile unachokifanya. Basi maneno haya nimebidi niwaambie kwa sababu kukumbushana ni muhimu sana. Lazima tuambiane, ndiyo tunafundishana dawa, lakini kuna mambo mengine pia sisi wenyewe tunachangia bila kujua. Kwa hivyo zingatia hayo ambayo kwamba nimekuambia na yatakusaidia katika maisha yako. Kama ni mgeni, na kuomba subscribe katika channel hii ya Jibambe TV, tiba za kiasili. Weka comments hapo kama kuna maneno yamekufaa, weka comments, like, na kama kuna jambo Nataka tuendelee, basi tutaendelea sehemu ya pili katika mwendelezo wa mada hii niliyokuja nayo leo. Asanteni na karibuni sana katika Jibambe TV Kenya. Mimi ndio yule msimulizi wenu ambaye kwamba huwa ninawaletea vipindi vya tiba za kiasili. Asanteni na karibuni sana.